Ndugu watazamaji wetu wa vipindi vya Mkulima Smart Initiatives, bado tunaendelea kwenye mradi wa The Young World Feeders. Hapa tuko kwenye mabwawa ya samaki aina ya kambale. Kama mnavyoona project hii bado wanafuga samaki kwa tija na wanafuga vizuri. Ukiangalia bwawa moja kuna samaki wengi na bado samaki wote wana ukuaji sawa, wana uwiano sawa. Ukitoa samaki hapa ni kama anaweza akafikisha nusu kilo mpaka kilo moja. Kwa hiyo kwa wakazi wa Dodoma na Watanzania wote kwa ujumla, watu kwa na notion kwamba ukifuga samaki hawalipi, samaki hawanenepi, samaki hawakui, lakini hapa Young World Feeders wanaonyesha mfano bora kwamba ukifuga samaki kwenye mabwawa bado utafanya ni kwa tija, na hii unaweza ukaifanya ukiwa nyumbani kwako kwa eneo dogo, bado ukaweza kuilisha Tanzania, ukaweza kuilisha dunia kama tunavyoona mtazamo wa The Young World Feeders. Kwa hiyo tutaona mabwawa mbalimbali namna wanavyolisha samaki.
Fasta kuliko maelekezo ujue.
Hao ni hatari. Hakuna wakiishi njaa.
Eh.
Wao ruka hadi juu.
Hawa kiishi njaa.
Hao hapo ndo wadogo.
Kwa hiyo hapa samaki 2000, hapa samaki 1000.
Hapa wako 500 nadhani. Bado ni vifaranga. Sasa hivi huwa si vimesha kula, vimepotea chini. Lakini mfano kuta wametoka juu wote.
Hapo unajua wanakuwa wanahitaji chakula.
Unaona vile? Na hii ni pump ya nini?
Ndio vinakuja.
Hii inatumia ya umeme.
Hapa 1000, hapa 2000. Kwa hiyo basi, ndugu watazamaji na wasikilizaji, kuendelea kupata vipindi hivi muhimu na vizuri, usiache kusubscribe kwenye akaunti zetu, kushare na kucomment ili uendelee kupata vipindi vizuri na uendelee kujifunza.